Mbunge wa Mtwara Mjini Mheshimiwa Hassan Mtenga ametembelea mitaa ya Komoro na Mbae Mashariki iliyopo kata ya Ufukoni kujionea hali ya barabara na upatikanaji wa maji kwa wakazi wa maeneo hayo.
Mabodaboda anapata ajali mara nyingi. Kwa maana tunashukuru sana, barabara iko vizuri. Tunashukuru Mama Samia Suluhu pamoja na diwani wetu na mbunge wetu Mtenga.
Shakila Simoni Abdala Chitanda. Kero letu kubwa sisi wananchi wa Komoro, barabara na maji. Maji mabomba mtuwekea tu bosheni hayatoki maji. Hii tuna wiki ya tatu maji hatujapata. Na barabara mwisho hapa kwenda kule tunatabika. Kwa hiyo tunaomba msaada na kipande hiki kwenda kule tutibuliwe kwa tulivyotibuliwa hapo, na tuwekewe nani kokoto sijui lami hizo tuwekewe, mambo mengine yaendelee. Kero letu ndo barabara kikubwa na maji, maji hayatoki kwa wakati.
Mnapata tabu gani hasa kwa ajili ya barabara?
Barabara hiyo tunapata tabu, hata tukitaka kujenga kuja magari majumbani nani tofali kushida. Ukitaka yani kwenye kujenga ndo tunazidi kusumbuka zaidi, na hata kupita unapota kutoka hapa tunatozwa hela nyingi, kwa sababu kutoka huku kwenda kule hata bodaboda ukitoka mjini ukaja naye huku ukimwambia tunataka kuja huku na kasoko jinga inakuwa na kutoza hela nyingi. Sasa.
Naitwa Hamisi Asmani, mwenyekiti wa mtaa Mbae Mashariki. Katika mtaa wetu kulikuwa na changamoto za barabara, lakini mpaka dakika hii tunashukuru kwa sababu tumefikia pazuri. Juhudi kubwa zimefanyika na uongozi mzima wa mkoa kushirikiana na mbunge, mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wananchi, tukishirikiana nao tumefanya kazi kubwa pamoja na mimi mwenyewe, lakini pia na diwani wa kata yetu kwa tukishirikiana naye. Kikubwa ni kwamba barabara hii unayoiona hii tulikuwa walikuwa wanasema hairekebishiki, lakini inarekebishika, lakini baadaye na yenyewe ikatengewa pesa milioni 75, ilikuwa milioni 75. Hii barabara ni ukubwa wake ni 1.38 mrefu kutoka kule mpaka hapa tulipofikia. Na barabara nyingine ni Afadhali Umbo naye tumeifungua, lakini pia kuna daraja lingine pale na tunataka tufungue hapa Moravian. Lakini pia leo tunashukuru mheshimiwa mbunge ametutembelea na kutuahidi kwamba kuna barabara ile hapa shimo ile anataka kulifukia ile. Ili ni kwetu ni neema kubwa na haijawahi kutokea tangu mtaa wa Mashariki umeumbwa.
Kwanza nikushukuru mwandishi wa habari. Nadhani leo nilikuwa natembelea barabara ambazo tunazijenga. Ziko zingine Mangamba tunajenga kwa kiwango cha lami kama ulivyokuwa umeona, lakini ziko changamoto ambazo kwenye tulipokwenda kule kwa Fadhali Umbo tumeona kuna maeneo ambayo kuna maporomoko makubwa sana. Barabara ile tunatakiwa tuijenge kama ambavyo tumejenga ile ya pale chini. Lakini ziko changamoto kwenye maeneo yale, kuna shida ya maji na umesikia wananchi wenyewe wanazungumza, lakini yako maeneo wanahitaji wananchi watoe nyumba zao ili tuweze kujenga barabara, kwa sababu kila kwenye maendeleo kuna changamoto zake. Na kwanza niwashukuru wale wananchi ambao nyumba zao ziko kwenye barabara, wamefika mahala vibanda vyao, wanafanya biashara, wanasema muda ukiwa tayari tuwaeleze barabara tuweze kujenga. Kwa hiyo nashukuru sana.
Okay, na nini kipo mbioni sasa kwa wakandarasi?
Sasa hivi tunasubiri mpango wetu wa fedha ambao tutaupata hivi karibuni, tuweze tukajenga. Lakini ziko changamoto za wakandarasi. Wakandarasi waliokuwa wengi wanatakiwa kusimamiwa. Sasa kwa hii nimeshaliona, kwa hiyo kila kazi tutakiwa kuwa tunawapa wakandarasi sasa hivi lazima tuwafuatilie kwa makini sana.
Kwa upande wa maji?
Upande wa maji nimelipokea kuhusu maji kuna tatizo, na nadhani kesho tutakutana na engineer wa MTUWASA ili nimuelekeze kwamba eneo lile kuna tatizo la maji, na yeye anieleze changamoto zilizokuwepo ni zipi, kama ambayo tutaweza kulisolve kwenye kiwilaya yetu tutalisolve, kama ni la serikali kuu nitalibeba mimi kulipeleka bungeni.